Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Billahi min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillah wahda la man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi hurim amin. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu naye si mwingine ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kunijalia kwa mara nyingine tena kuweza kushiriki na nyinyi katika kipindi pendwa kabisa kinachoendeshwa hapa kupitia Masjid Mtoro Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili uweze kupata muendelezo wa vipindi adhim ambavyo vitakuwa vikiruka hapa nikiviendesha mimi mwenyewe Sheikh Sharif Nabil kwa ajili ya kuelekezana na kufahamishana mambo mbalimbali ambayo yatakayokuwa ni yenye kutusibu. Vipindi vilivyopita tulizungumza kuhusiana na mambo mengi. Tulizungumza kuhusiana na majini mahaba, tukazungumza kuhusiana na uchawi, sihru tariq, tukaongelea pamoja na masuala mazima ya kijicho, hasadul ain. Tukasema kwenye hasadul ain kuna ain farah na ain hasad, tukazielezea katika vipindi vyetu vya nyuma huko insha Allah. Lakini kabla ya kuendelea na chochote, nataka niwafahamishe watu wangu wote ambao huwa mnanifuatilia katika Masjid Mtoro Online TV na sehemu mbalimbali, niwaambie mara hii bahati imewaangukia watu wa Kenya. Alhamdulillah, sasa nimeingia Kenya. Hivi tunavyozungumza niko katika mji wa Mombasa, Mombasa Kenya. Kwa watu wote ambao mtakaokuwa mpo Kenya, ambao mtakuwa mmesumbuliwa na shida, matatizo, maradhi ya aina mbalimbali kwa muda mrefu, basi mjue niko Kenya. Kwa wale ambao mko Kenya, sehemu yoyote ile Kenya waweza nipigia, tukapanga njia ya kuweza kufika, tukakutana na nikaweza kukufanyia tiba yako biidhnillahi alkarim insha Allah. Moja katika mambo ambayo nimekutana nayo haswa katika mji huu wa Mombasa ni matatizo ya watu wanaosumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba amekuwa ni kero kubwa kwa watu wa Mombasa, na si Mombasa tu, kiujumla hata baadhi ya watu walionipigia wako Machakos, kuna wengine wamenipigia wapo Kitui, wengine wamenipigia wako Nairobi, wengine wamenipigia wako Nakuru, wengine wamenipigia wako Eldoret. Wote hao nimeweza kuzungumza nao na nimeweza kuwapa njia za namna gani ya kuweza kujisaidia kumtoa huyu jini mahaba. Lakini wewe ambaye pia unaona hausumbuliwi na jini mahaba, lakini una uzito katika biashara yako, una uzito katika ndoa yako, matatizo hayaishi, una matatizo ya uzazi, una matatizo mbalimbali yanakusumbua, basi usisite kunitafuta ili mradi tuweze kusaidiana katika masuala kama hayo. Jini mahaba niliwahi kumwelezea. Jini mahaba ni nani? Jini mahaba ni miongoni mwa majini yaliyopo katika ukoo wa jini Subiani. Jini huyu amegawanyika katika jinsia mbili, kuna jini mahaba wa kiume na jini mahaba wa kike. Jini mahaba wa kiume huathiri kutokana na jinsia yake. Hawa wote wanaathiri kutokana na jinsia zao, kwa maana wa kiume jini mahaba atamwathiri mwanadamu wa kike na jini mahaba wa kike atamwathiri mwanadamu wa kiume. Athari zao ni zipi? Wanakuingiaje? Utajijuaje kwamba wewe umeathirika tayari na jini mahaba na vipi utaweza kumtoa? Jini mahaba humuingia mwanadamu kwa sababu mbili mpaka tatu.
Aidha kutumwa, yuko jini mahaba kutumwa. Wengi wamezoea kuambiwa amekupenda amekuvaa tu. Hapana, yupo wa kutumwa jini mahaba ambaye anatumwa, yufarriquna baina almar'i wa zawji, kwa ajili ya kufarakanisha ndoa, kwa ajili ya kufarakanisha mahusiano, kwa ajili ya kukuharibia wewe usiweze kupata ndoa, kwa ajili ya kukufanya wewe usikae na mahusiano. Yufarriquna baina almar'i wa zawji, yupo jini mahaba wa kutumwa. Wa pili ni huyo wa kukupenda. Jini mahaba anaweza akakupenda, ndio maana tunaambiwa tusipende sana kukaa sehemu za fuko za bahari. Kuna kina dada haswa ili wakiingia chooni anaoga masaa, wewe unakaa unaoga unajisugua tu, kumbe jini mahaba amekaa na kutizama na kuthaminisha, mashaallah, huyu hivi huyu hivi. Kukaa uchi muda mrefu, umetoka kuoga, vaa nguo. Kuna wengine atakaa hapo atajizungusha nyumba nzima. Ujue wewe unajitafutia kuingiwa na jini mahaba. Lakini pia jini mahaba hukuingia kama tulivyosema kwa kukupenda, kwa maana ujiepushe na vitu hivyo tulivyovisema, kukaa chooni muda mrefu. Chooni kuna majini, ndio maana ukiingia unaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, unamwomba Mwenyezi Mungu akuepushe mbali na huyo khubuthi wal khaba'ith. Lakini hao ni miongoni mwa majini, lakini jini mahaba pia huingia chooni. Kwa hiyo akiingia, akikuona, akikupenda, anakuvaa. Ndio ile uko chooni unaoga, unasikia mwili unakusisimka, maana kama kitu kimekuingia, ujue wewe una hatari ya jini mahaba kuingia. Tukasema pia na kukaa uchi muda mrefu, pia nayo hiyo ni tatizo. Lakini jambo jingine tumeeleza namna ambavyo anakuingia na vitu ambavyo vinaweza vikamshawishi jini mahaba kuweza kukuingia. Jini mahaba anakuingia kupitia njia gani? Jini mahaba anakuingia kupitia njia saba za mwili: tundu mbili za masikio, mbili za pua, mdomo na tupu mbili ulizokuwa nazo mwanadamu. Kwa hiyo jini mahaba hukuingia kupitia njia hizo. Kuna muda unaweza ukasikia upepo umekupita hivi, fap, umekuingia kama sikioni hivi, ujue jini mahaba ameingia. Na akiingia katika mwili wako, sehemu gani anaenda kukaa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna shaitan, hakika shaitani bin bani Adam, katika mwanadamu, yajri majra dam, anayepita katika mishipa ya damu. Utajijuaje kwamba wewe umeingiwa na jini mahaba? Jinsi ya kujijua kwamba wewe umeingiwa na jini mahaba, kwanza kwenye ndoto. Jini mahaba ni moja katika jini ambaye anaotesha sana ndoto za aina tofauti tofauti, na hata wale wenye mandoto hawayajui yanawasumbua. Usisite kunitumia ndoto yako niweze kutafsiria insha Allah. Jini mahaba akisha kuingia, moja katika vitu vitakavyokufanya wewe ujue ni ndoto. Hii inatokea kwa wote, wanaume na wanawake. Ndoto za kufanya mapenzi na mtu unayemjua ama usiyemjua, ndoto za jini mahaba hizo. Kwa mwanamama kuota una mimba, kuota unanyonyesha, kuota uko na watoto, kuota uko sehemu za baharini kwa mwanamume ama mwanamke, kuota uko sehemu za fuko, kwa sababu jini mahaba ni jinul bahar, ni jini wa baharini. Kwa hiyo hukuotesha upo katika sehemu za fukwe akiwa amekaa na wewe, ametulia, amestarehe. Hizo ni miongoni mwa ndoto za jini mahaba. Lakini kwa mwanamama au mwanababa kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kuna watu hawana hamu ya tendo la ndoa, wanakaa muda hawasikii hamu ya tendo la ndoa. Mwanamume akijaribu anajikuta hana nguvu, mwanamke akijaribu anasikia kuumia na kuchoka, hana hamu, anasikia ni kero ambalo hilo ni kama mume wake anamfanyia kero, anaumia, hasikii ile raha ya tendo la ndoa. Wewe umesibiwa na jini mahaba. Kukosa uzazi kwa mwanaume mwanamke. Wengine walizaa huku akienda huku azae, mwanaume anasema mimi yule mwanamke wa mwanzo nilizaa naye, huyu mbona sizaa naye, hospitali kaenda kaambiwa iko sawa, eti mimi ndo nina matatizo wakati mimi nina mtoto, vipimo sio vya kweli. Hapana, jini mahaba huharibu kizazi kwa mwanamume hata kwa mwanamke. Kuna wale kina mama wanaobeba mimba miezi 4, miezi 6 inaharibika, mwezi imetoka, ni jini mahaba ambaye huyu sasa kwenye upande wa kula watoto kuna kwa sababu hii jini mahaba ni ashiki. Kwa huu ni ukoo. Kwa kama ni ukoo basi ndani yake kuna jamii. Hapo tunamkuta jini anaitwa Ummu Mulda. Habari yake ni kubwa, tutakuja kumwelezea katika vipindi vijavyo. Ummu Mulda ni nani, athari zake ni zipi, anafanya nini? Yote haya tutaweza kuyajua biidhnillahi alkarim insha Allah. Lakini hapa sasa tumeangalia Dalili za kumjua jini mahaba katika upande mzima wa ndoto, na tukaeleza hata na baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatokea kawaida. Tumeelezea athari za kiafya, lakini athari zake yeye zimegawanyika sehemu mbili. Jini mahaba atakuathiri kiafya na atakuathiri kiuchumi. Kiuchumi vipi? Kuna wale watu wanajikuta ghafla anachukiwa na watu bila sababu, yani kimazingira utajikuta kuna utofauti baada ya kuingiwa na jini mahaba. Jini mahaba hukusababishia wewe kuchukiwa na watu bila sababu. Utachukiwa na watu bila sababu kazini. Kuna watu walikuwa wanapendwa na bosi wao, wanapandishwa vyeo kila mwaka, baada ya muda unajikuta hauendi kokote, unafanya kazi miaka nenda miaka rudi, kazini kwako hawa appreciate what you are doing. Whatever you do, no matter how good it is, you never get appreciation. Jua jini mahaba anakuharibia. Kuchukiwa na watu bila sababu, pesa kutokukaa mkononi. Kuna watu wanatafuta pesa kwa jasho, lakini akiipata huwa haikai, kwa sababu anajua jini mahaba ukiipata, ukiona mali wewe utaweza kujitibu, utamtoa yeye. Kwa mwanaume ukiwa na mali wewe utatafuta wanawake, na yeye yupo anataka baki na wewe tu, umeelewa? Kwa hiyo atakusababishia hali yako ya maisha kubadilika, utajikuta ndo hivyo, pesa haikai mkononi, kila ukipata inaenda, tujui nini umefanya. Atakusababishia kuharibikiwa kwa kazi, biashara yako kushuka, kazi zako kuanguka. Kwa maana mwanzo kabla kumpata zilikuwa ziko juu, lakini unaenda kila siku ya Mungu unaanguka na unapotea. Sasa vitu vya sampuli vya namna hii vinasababishwa na jini mahaba. Kwa ndugu zangu mlioko UK, wengi mnanitafuta, mnasumbuliwa na majini mahaba, mlioko Oman, mlioko Dubai, mlioko sehemu mbalimbali za dunia ambazo mtakuwa mkiweza kufuatilia vipindi hivi vinavyoruka hapa Masjid Mtoro Online TV, basi insha Allah namba zangu za simu zinapita hapo chini. Usikose kunitafuta, uniambie Sheikh Sharif na 1 2 3 linasumbua. Kuna wengine hawahitaji hata tiba, wanahitaji ushauri tu. Na alhamdulillah tunawashauri na Mwenyezi Mungu anatia baraka, wanapona, wanafanikiwa, wanatupigia masimu. Sisi furaha yetu ni kusikia wewe ambaye ulikuwa unasumbuka kwa muda mrefu, umehangaika muda mrefu, majini yamekusumbua, wachawi wanakusumbua, kila aina mabalaa yanakusumbua, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uweze kupoa insha Allah. Kwa wale watu wa Mombasa, kwa wale watu wa Nairobi, kiujumla watu wa Kenya. Sasa tuko Kenya, tuko kambi Kenya kwa kipindi hichi insha Allah, na wewe uweze kuwahi kunitafuta kwa namba yangu ya Kenya, nimeiweka hapo 0769 556 448. Hii ni namba utanipigia direct, na pia WhatsApp inapatikana 0769 556 448. Hii ni namba yangu ya direct, utanipigia, na kwa WhatsApp pia inapatikana insha Allahul Karim biidhnillah. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah leo tutaishia hapo. Tumemchambua kwa uchache jini mahaba, lakini kipindi kijacho inshallah tutaelezea namna wachawi wanavyoturoga, wanaingiaje majumbani kwetu, wanafanya nini na nini ili ule uchawi wao utushike. Haya yote inshallah usikose kufuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.